Bwana Yesu asifiwe. Na wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine tena hii tumekutana kwenye kipindi chetu hiki na kwenye chaneli yetu hii ya Bwana ni Haki Yetu. Leo nitamani kuongelea jambo moja ambalo si rahisi sana kueleweka, lakini nafikiri wahusika wachawi, Freemason, Baphomet, Illuminati, Jesuit na kila aina ya vikundi, Kalashika, Kamchape, Walemalema, Waswezi, Wakonikoni na kila aina ya vikundi vya giza vitanielewa. Leo somo letu tazungumzia kuhusu habari ya zana za kichawi. Zana za kichawi. Zana za kichawi ni nini? Manake zana ni nini? Zana ni kitu chochote kinachotumika katika kutendea kazi fulani. Ukiwa daktari, utakuwa na vitu vyako kwenye ofisi yako, vitakuwepo ambavyo vinaashiria kama wewe ni daktari. Lakini pia ukiwa aidha fundi ujenzi, ukiwa engineer, ukiwa pilot, huyo ni whatever it is, ukiwa hivyo nakwambia kwa huo na zana unakuwa nazo. Lakini pia hata kama utakuwa ni mtu wa biashara mtandaoni, kuna zana utakuwa nayo. Utakuwa na simu yako ya mkononi, utakuwa na laptop zako, utakuwa na wifi dango wakati mwingine. Kwa hiyo zana hizo. Sasa leo natamani sana kidogo sana, zana zipo nyingi, lakini tutaongea kidogo sana kusudi ambazo ni za muhimu watu waelewe, kusudi wajue hata namna ya kufanya, hata namna ya kuomba. Na kuna wengi hawajui kuomba. Sasa na wengi hatujui kuomba. Sasa kama hatujui kuomba, maana Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba katika kuugua. Manake sasa lakini lazima tuelewe vitu, kwa sababu hata kuomba hatujui, tunaomba vibaya. Sasa Mungu atusaidie sana katika hili somo letu la zana za kichawi ambazo tutakuja kuziongelea. Na kwenye Biblia zipo kabisa, zipo kabisa, zipo kabisa. Kwa hiyo zana za kichawi hizi ndio tunaenda kuziongelea. Basi Mungu atusaidie. Tuombe. Mtakatifu Baba mbinguni, asante Bwana katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tupenda kuomba kwenda kwenye somo letu hili la zana za kichawi. Mungu mbinguni, tunaomba Bwana katika jina lako takatifu ukatuongoze, ukatusaidie, ukatupatie na kuelewa maandiko. Lakini Yesu, ukatupatie kujua namna ya kuomba na kuziharibu zana zote za kichawi katika jina la Yesu Kristo, amina. Tukianza na zana ya kwanza, kuna fimbo ya kichawi. Fimbo ya kichawi. Hii ni zana wanaitumia sana wachawi. Wanatumia, nikizungumza wachawi inamaanisha kwamba usifikiri ni wale tu wachawi wadogo wadogo unaowafahamu wewe. Na maanisha wachawi wote ambao ni Freemason, wako Baphomet, wako Illuminati, wako Jesuit, wako kwenye vikundi mbalimbali, wawe ni waganga, wawe ni walemalema, sijui wako nikoni, kamchape, waswezi, lambalamba. Nazungumzia hao, nazungumzia na waganga wote, wawe ni wadua, wawe ni wanini. Wanazitumia hizi fimbo za kichawi, fimbo za kichawi. Ndio maana utakuta kuna mtu mwingine, sio mzee actually, ni kijana tu, lakini ana fimbo anatembea nayo. Yaani almost unakuta mtu anatembea na kafimbo fulani, yuko anatembea nako, anatembea nako. Umeona? Kwa hiyo maana yake ujue kabisa kwamba hiyo fimbo si ya kawaida. Wakati mwingine inawezekana ikawa inaonekana, wakati mwingine haionekani. Hizo ni fimbo za kichawi. Fimbo za kichawi. Hizi fimbo wana kazi nazo mbalimbali. Kwenye Biblia imo, tutaona. Na wana kazi nazo mbalimbali. Kazi ya kwanza ya hii fimbo, cha kwanza ni kusafiria. Anaweza akasafiria. Yaani almost huwa wanainyanyua kwa usawa fulani hivi juu ya uso wa nchi.
Anaweka ncha ya kidole kwenye ile fimbo, alafu anaondoka na ile. Na huo usafiri ni wa haraka sana, kwa sababu ndani ya sekunde kadhaa anakuwa amefika sehemu ambapo anataka kwenda, na pia anaiona njia kabla hajafanya safari, kwa sababu yawezekana asije akatunguriwa. Kwa hiyo kwao huwa ni salama sana, kwao huwa ni salama sana kutumia fimbo ya kichawi. Haya, hii fimbo ya kichawi pia inatoa mashauri, inatoa mashauri. Tunaongea haya tenga kwenye kitabu tu, tutaangalia kwenye Biblia. Inatoa mashauri. Maanake wanaiuliza fimbo, wakitaka kuroge wanaiuliza fimbo wakurogeje. Kama ni kwenye habari za wakisema watumie uchawi, inawezekana ikashindikana. Wakisema okay, tutumie kwenye tabia, ikakubali tabia gani? Kwa hiyo wanakuwa wanaiuliza ile fimbo kwamba kwa mfano wanaposema, wanapokuwa hata kuna mtu hapa inawezekana ushakwenda kwa mganga, unakuta mganga anakuuliza jambo kwamba umekuja lakini unataka nikwambie mimi matatizo yako au uniambie wewe, na nikwambia mimi manake dau linapanda. Sasa hebu ngoja tusome kwanza kidogo kuhusu fimbo ya kichawi, afu baadaye ndio tuendelee na somo letu hili zuri kabisa ambalo lazima watu waelewe. Haya, na tutafunua kitabu cha Hosea, nafikiri Hosea 4 mstari wa 12, 4 mstari wa 12, Hosea 4 mstari wa 12. Hosea 4:12 inasema, watu wangu hutaka shauri kwa gongo lao, na fimbo yao huwahubiri mambo. Maana roho ya uzinzi imewakosesha, nao wamekwenda kuzini mbali na Mungu wao. Angalia hapa vizuri sana. Watu wangu hutaka shauri kwa gongo lao, na fimbo yao huwahubiri mambo. Maana roho ya uzinzi imewakosesha, nao wamekwenda kuzini mbali na Mungu wao. Unaona hii? Sasa kuna fimbo ya kichawi na kuna gongo la kichawi, lakini yote tu ni gongo na fimbo, yote ni sawa. Sasa Biblia inasema watu wangu hutaka mashauri kutoka kwenye gongo lao, manake na fimbo yao huwahubiri mambo. Fimbo inahubiri vipi mambo? Kwa staili kama mtu anapoenda kwa mganga, inawezekana mganga akatumia ile fimbo ya kichawi kwenye habari za kukuhubiria mambo. Anakuhubiria mambo kivipi? Hebu angalia kwa hali ya kawaida. Kwa mfano, anaweza kanyanyua fimbo yake akaiuliza fimbo yake mganga kwamba huyu mtu ana shida labda kazini, akinyanyua, ikiwa ikinyanyuka tu bila shida yote, anajua sio kwa, anabadilisha shida kwenye ndoa. Ikinyanyuka bila, anabadilisha shida labda mahali pake pa kazi. Kama itakubali itagoma kunyanyuka, maana itakuwa nzito kunyanyuka, anajua okay, ana shida wapi? Kazini. Alafu wakati anaendelea sana shida na bosi wake, kama sio bosi wake basi inagoma inanyanyuka, kama sio bosi wake inanyanyuka tu. Au kama ana shida labda na wafanyakazi wenzake, kama ni kweli ile fimbo itakuwa nzito kunyanyuka. Umeona, maana yake inawahubiria mambo, inawapatia mambo ya siri, inawahubiria, inawaambia jambo ili kusudi. Hebu angalia, wanataka shauri. Maana Mungu anaposema wameenda kwa uzinzi wao, wameenda mbali kuzini, mbali na Mungu wao. Maanake ni angalia ni kwamba katika habari za kwenda kwa mganga au katika habari za kutaka ushauri kutoka kwa mchawi, awe ni Freemason awe ni Baphomet. Kumbuka Freemason wote ni wachawi, kwa hiyo na hawana cha kutufanya, ndio nawaambia hapa. Sasa usimuogope Freemason yoyote, ili mradi tuwe na Yesu tu. Ukiwa na Yesu hakuna cha Freemason, hakuna cha Baphomet, hakuna cha mkuu wa giza, hakuna cha Illuminati, hakuna cha nani. Wote hao ni mende, ni kunguni, ni panya. Kwa hiyo hawakutesi wala wasikusumbue. Sisi kiasi tunapambana nao bwana. Tunaita Freemason. Freemason on my foot. Kwa hiyo wote hao ni wachawi. Sawa? Kwa hiyo wote hao ni waganga. Tunapambana na waganga wengi sana. Kwa hiyo they are nothing. Wasikusumbue chochote kwa. They have nothing. They have nothing. Ni upuzi na ujinga walionao. Mbele ya jina la Yesu, ukitaja tu Yesu, wote hamna kitu. Hamna kitu. Kaa tu na Yesu vizuri, utanikuja kuniambia.
Hakuna unatoa na vichawi vidogo vidogo hivi, vichawi hivi nyangalakata vinakutesa. Tazama ile mkuu wa giza. So wote watu washapambana na watu ambao wamefikia ngazi ya avatar, ambayo ndio ngazi ya juu kabisa ya binadamu kuwa naye anakuwa kama miungu, naye anakuwa anaabudiwa. Ndio maana mwe makini sana hata kwenye hayo mahuduma mengine ambayo sijui Mungu wa nani, Mungu wa nani, Mungu wa nani. Wewe Mungu wa fulani tunamjua Mungu wako, sisi tunamjua Mungu Yehova, tunamjua Yesu Kristo. Kwa makini sana kwenye mahuduma ya mafuta, mafuta ya upako, maji ya upako, sijui nini za upako, mpaka sijui mna nguo za ndani za upako. Si upuzi na upumbavu. Mtakuja kuletewa mpaka nani za upako, hereni za upako, mtaletewa mpaka nini rasta za upako. Maana yake nini? Kwani wewe Mungu alivyokutoa tumboni alikutoa na rasta? Tuwe mnachukua majini bure. Mtakuja kufundisha siku moja habari za rasta. Tutakuja tujue tuone hizi rasta za mikataba gani. Alafu pia wewe unajiongezea mavitu, umetoka tumboni kwa mamako huna hayo mavitu. Mbona zamani watu, hebu tafuteni picha za zamani mziangalie. Mtu akipiga nywele yake ndefu imerefuka na mpaka mafuta yake yanapendeza vizuri, lakini wewe sasa umekuwa kama jini barabarani, una makucha hayaeleweki, una marasta hayaeleweki, una rasta zile limeenda huko limeenda huko. Mara nyingi ya marasta. Kwa hiyo okay, tuache kote huko, tuache siku moja tutakuja kuzungumzia hizo habari. Lakini habari kubwa kabisa hapa ambayo tunaizungumzia ni habari inayohusu zana za kichawi. Tuko kwenye fimbo ya kichawi. Hii fimbo ya kichawi tumeona kabisa kwamba kwenye hiyo Hosea 4:12 inayosema kwamba watu wangu hutaka shauri kwa gongo. Maana yake wanataka shauri kwenda kwa waganga. Ile fimbo inawahubiria, Na fimbo yao huwahubiri mambo, maana yake inawaambia mambo. Maana roho ya uzinzi imewakosesha, maana yake roho ya kwenda kwa waganga kumwacha Mungu ambaye ndio mume wetu imewakosesha. Nao wamekwenda kuzini mbali na Mungu wao, wameenda kuzini mbali na mume wao. Umeona? Kwa hiyo maana yake nataka kuonyesha tu kwamba fimbo ya kichawi. Watu wengi tunasoma Biblia lakini hatuielewi, lakini ndio ujue kabisa kwamba sasa hapa hii fimbo huwahubiri mambo, fimbo huwahubiri mambo. Hii fimbo nao wahubiri mambo mara nyingi sana, fimbo nyingi zinakuwa mara nyingi sana fimbo hizi zinakuwa na vitu mbalimbali, zinakuwa na majini mbalimbali. Majini haya mara nyingi ni utakuta kuna subiani pale, kuna hasnati, kuna takwa, kuna wakati mwingine yupo marafari. Umeona? Kwa hiyo haya majini haya huwa yanakaa kwenye ile fimbo. Yakishapata sadaka yanaanza kuhubiri vitu, yanaanza kutoa vitu. Lakini yenyewe inaweza siongea, lakini au ikaongea kabisa, lakini inaweza siongea. Kwa hiyo mganga akawa anaongea, anaiuliza akiwa anainyanyua. Umeona? Kwa hiyo lakini katika ile fimbo kuna hayo majini sasa, ambayo kuna hiyo jini takwa, jini marafari, wakati mwingine jini subiani na jini hasnati. Kwa hiyo haya majini haya pia yanaweza akatumwa, akatoa ile fimbo akatumwa kwako. Ndio maana kuna mtu anakunyoshea fimbo hivi. Kuna mapepo hayo ambayo yanatumwa kwako. Na tutakuja kuzungumza habari za mapepo ya utabiri pia. Yapo makanisani, watu wanajifanya wanaenda kwa lugha, kumbe ni mapepo mengine yamo makanisani pia. Kwa hiyo tutakuja kuongelea hayo majini. Kwa hiyo kuna fimbo nini ya kichawi, ndio hiyo fimbo ya kichawi sasa ambayo inaweza kufanya mambo mengi. Inaweza katabiri vitu, ikasema vitu, lakini ikaathiri watu, ikaua pia, ikaharibu uchumi wa mtu, ikafanya kila kitu ambacho ni cha kichawi. Kwa hiyo fimbo inaweza kufanya kama usafiri, na ni usafiri wa haraka sana kwa wachawi. Wachawi wanaelewa wanachowaambia kile nini. Kwa hiyo kuna hiyo fimbo ya kichawi. Lakini pia kuna katika habari ya Kutoka 7 mstari wa 11 mpaka 12. Kutoka 7 11 12. Kutoka 7 11 12 inasema, Kutoka 7 mstari wa 11 inasema, ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na waganga na hawa waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu. Hiyo ni 13 nimeendelea nayo, lakini nijaribu kuonyesha hapa kwamba wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Kwa maana yake kumbe kuna mtu unaweza ukashangaa anatembea na fimbo, kumbe ni nyoka anatembea naye, sio fimbo ya kawaida, ni nyoka yule, ni fimbo lakini ni nyoka, ni fimbo ya kichawi. Kwa hiyo inaweza kugeuka ikawa nyoka, ikatumwa, ikaja ikakung'ata. Ikawa nyoka ikatumwa ikamng'ata ndugu yako na asipone kabisa. Kuna nyoka wengine wakikung'ata huponi kabisa hata kama ungepewa matibabu gani. Kwa wengi mara nyingi sana ni fimbo za kichawi zinageuka kuwa nyoka, zinaenda kuwang'ata watu. Kwa lazima uelewe hilo. Kwa hiyo tu mtu ana fimbo kake barabarani ukafikiri kwamba okay, usiende tu kwa mganga ukakuta ana fimbo pale ukafikiri ni fimbo ya kawaida, ni fimbo ya kichawi. Sawa? Kwa hiyo lazima uelewe. Unakuta kuna wahubiri wengine pia wako na fimbo zao. Okay, sizungumzia habari za kila mwenye fimbo ni mchawi, lakini nataka uelewe in Bible perspectives maana yake ni nini. Mhubiri hana, yani ni kijana hana shida ya uzee, lakini ukutana na kafimbo kake pale ni kunyosha tu, ni kunyosha tu. Ni sawa kabisa. Inawezekana akaepo amepewa maagano kama fimbo ya Musa. Na mimi obviously nilikuwa nao nafikiri ya. Na fimbo moja hivi nilikuwa nayo. Kwa nikinyanyua juu, ilikuwa ni hatari sana. Na nikimpatia mtu ashike ilikuwa ni hatari pia. Na nilikuwa nikimpatia mtu ambaye ana labda na mapepo, alikuwa anafunguliwa pia. Lakini sikwambii kwa ajili ya kwamba mhubiri mwingine huwezi jua maagano ya kila mtu, lakini nazungumza habari kuhusu fimbo za wachawi hapa. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba from nowhere tu mtu huwezi kaa na fimbo tu, fimbo tu, lazima tukutie mashaka kidogo, kwa sababu Mungu hakai kwenye fimbo, Mungu hakai popote pale, Mungu anakaa ndani yako. Sasa kama wewe Mungu wako anakaa kwenye fimbo, sawa, it's okay. Lakini mimi nakwambia ukweli, hapana vitu kama hivyo, hakuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Huyo atakuwa ni mganga wa kienyeji yuko madhabahuni. Basi japo sio wote. Usikasirike. Basi Mungu awasaidie. Kama wewe kuna mchungaji wako ana fimbo alafu unahisi namna nini, basi usikasirike, Mungu atakusaidia. Sawa? Inawezekana wewe akawa na nyoka, sio fimbo, akawa na malkia wake yuko pale amemshikilia, akawa ndio nyoka wake, alafu unasema ni fimbo ya kawaida, na pia atakwambia ni fimbo ya Musa. Vifungu vipo vya kutetea, fimbo ya Haruni. Basi pia kuna zana za kichawi pia zipo, chale za kichawi, chale za kichawi, chale za kichawi, chale za kichawi, chale za kichawi. Nitasoma kwanza kusudi habari tutafafanua tu kidogo baadaye Mungu atatusaidia. Chale za kichawi tutafunua kwenye Mambo ya Walawi 21 mstari wa 5. Mambo ya Walawi 21 mstari wa 5. Mambo ya Walawi 21 na ule mstari wa 5. Mambo ya Walawi 21 mstari wa 5. Inasema, wasijifanyie upaa kichwani, wala wasinyoe pembe za ndevu zao, wala wasichanje chale katika miili yao, wala wasichanje chale katika miili yao. Yaani iko hivi, wasichanje. Yaani iko hivi. Yaani either umechanja, umechanjwa, Mungu anasema usichanje chale katika mwili wako. Sasa haijalishi hizi chale kwa ajili ya nini. Iwe ni wafu, iwe ni wachawi, iwe ni gani, uganga, usichanje chale. Mungu amesema katika hiki kitabu cha Walawi 21 mstari ule wa 5. Fili kusomee tena. Wasijifanyie upaa kichwani, wala wasinyoe pembe za ndevu zao, wala wasichanje chale katika miili yao, wasichanje chale katika miili yao. Maana tukikutana na chale sasa katika mwili wako tunajua ehe, kimenuka. Basi hebu angalia, kuna chale za kichawi, ndio hizo sasa chale. Oh, mimi nilikuwa ni kwa ajili ya matibabu dawa, ndo chale za kichawi. Oh, mimi bwana sasa nilikuwa naona ni bibi yangu alinichanja tu nyumbani, wala sio mchawi. Chale za kichawi hizo. Sawa? Kwa lazima uelewe. Hakuna cha chale hapa, hakuna cha nini. Ni chale za kichawi. Elewa hilo. Kwa sasa hapa jambo ambalo nataka nikwambie ni jambo moja hivi. Pia nafikiri nitafunua katika Mambo ya Walawi hiyo 19 pia. Mambo ya Walawi 19 mstari ule wa 28. 19:28 nasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu.
Msichanje chale yoyote katika miili yenu, iwe ni kwa ajili ya wafu, iwe ni ndio tumesema, iwe ni kwa ajili ya kuumwa, sijui unaumwa nini unaenda kuchanja chale, sijui oh, chale. Biblia imesema usichanje chale kwenye mwili wako kwa aina yoyote, usichanje chale. Sasa kwa hiyo kuna chale za kichawi kwenye Biblia tumeona. Kwa hiyo sio kusema huyu jamaa anavyovitoa hivi vitu anavitoa wapi, anavitoa kwenye Biblia. Haya, alafu sana sasa tukija sasa kwenye aina za chale ambazo watu wengi huwa wanachanjwa. Tumesema hizo chale za kichawi, lakini kuna aina ya chale ambazo watu huwa wanachanjwa. Chale nyingi sana unakuta watu wengi wamechanjwa chale afu hawajui na wala hawaelewi kwa nini unachanjwa na mganga chale alafu huelewi. Umeona, huelewi chale za nini. Mimi na huwa naingia in deep, napenda kuingia in deep kabisa tuelewe haya mambo yanavyoenda. Kuna aina ya chale. Cha kwanza kuna chale ya tochi, chale tochi, chale tochi, chale tochi. Manake chale tochi mara nyingi inachanjwa kwenye kipaji cha uso hapa. Kichanjwa hapo ni chale tochi. Wengi wengi wamechanjwa sana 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 sana. Hiyo ni chale tochi inaitwa, au chale ya mtoto wa shetani, au chale ya ukaribisho. Sasa tumesoma kwenye Biblia hizo aina, tumesoma kwenye Biblia chale hizo kwamba chale zipo, lakini sasa kwenye ulimwengu wa leo tunaenda in deep sasa kwamba katika chale ambazo zipo hizo, manake kuna chale tochi hizo. Hizi chale tochi hizi ni chale ambazo cha kwanza hizi huwa yani unaonekana na wachawi kiurahisi sana. Wachawi, tumesema neno wachawi tunamaanisha wote wanaohusika na habari za ushirikina na uganga na zana zote. Iwe ni Freemason, Baphomet, Illuminati, Jesuit, Freemason, iwe ni sijui ni kikundi chochote kile, kikundi chochote kile ambacho ni cha kichawi, sijui mnajiita waganga lakini wachawi tu. Kwa kikundi chochote kile hiki. Umeona, tunazungumza habari za wakikuchanja tu chale hapo, manake ni chale cha kwanza, chale ya ukaribisho. Mara nyingi hata misukule ndio wanachanjaga pia. Alafu huwa ni chale ya mtoto wa shetani, ina maana kama tatu hizo. Alafu na chale tochi, sasa chale tochi. Kwa sababu sasa hapa kwa mfano mtu alichanjwa hii chale tochi hii unayoiona hii, mchawi yoyote yule ambaye ndio anaanza kazi anaweza kafanya pia majaribio kwako. Kufanya majaribio kwako. Kwa sababu unaonekana. Yaani ulimwengu wa wewe uko unaonekana kabisa, uko wazi. Ni chale tochi inamulika. Inamulika. Unaona? Alafu pia ni chale ambayo huwa inaonekana kiurahisi sana na wachawi. Mchawi kuangalia tu kwenye pacha uso anajua yake huyu ana chale tochi, huyu ana chale ya mtoto wa shetani. Kwa hiyo hata kumloga ni muda wote ule. Kwa hiyo ni ruhusa. Kwa unakuta wachawi, mchawi ametoka juzi depo ya kichawi. Freemason ametoka juzi depo ya kichawi, anakuja kwako, anakujaribu, maana yake anafanya majaribio kwenye mwili wako kwa sababu una hii chale tochi kama ushakuchanja ule. Kwa hiyo elewa hivyo, sawa. Alafu kuna chale kifua. Chale kifua, kifuani zile unachanja kifuani. Au tunaita chale ya haki. Chale kifua au chale ya haki. Haki, haki yako. Maana yake haki hii unampa shetani haki zako zote. Unampa shetani haki zako zote. Unampa shetani haki zako zote. Chale ya haki kifuani pale. Maana yake unamkabidhi haki zako zote ulizonazo. Haki ya ndoa ndio maana huolewi. Haki ya kuzaa ndio maana huzai. Haki ya kufanikiwa ndio maana hufanikiwi. Haki ya huduma ndio maana mpaka sasa utokeo umeenda kwa mganga. Ehe, wewe ulikuwa ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji mzuri, umeshakabidhi kila kitu kule. Haki ya kuomba sasa huna tena, maana yake wewe ni mtoto wa Mungu, itakiwa uombe, lakini huna tena, maana yake umekabidhi. Haki ya aina yako yote ile, haki ya kesi, ndio maana unashindwa kila siku. Maana kwa hiyo maana yake hata kama umeenda kwenye kesi yako na chanjo hapa, maana yake nini? Maana yake unakabidhi haki ile kwa shetani, kwamba shetani ndiye atapende ushinde. Kwa akishinda, ukishinda sio kwa sababu umeshinda, haki yako umemkabidhi shetani. Shetani fanya kitu kwa niaba yangu. Maana yake anafanya kitu kwa niaba yako. Asa baada ya muda anaichukua yote haki yako, baadaye unashangaa wewe hutakuwa na mafanikio yote. Na hata mbinguni sahau wakati mwingine usipofanya jitihada za kumtafuta Mungu, utakuacha uchawi na uganga huo na kuacha dhambi za aina zote, uzinzi, uchawi, ushirikina, uongo, usengenyaji, Kusema sema watu ovyo ovyo bila mpangilio, kusema sema watu ovyo ovyo bila staha pia, hata kama mtu ana makosa, kutukana tukana ovyo ovyo bila staha yote, acha, ndipo utaenda mbinguni. Na umfanye na kwa njia ya Yesu tu peke yake, ndipo utaenda mbinguni. Alafu na chale kitanda, chale kitanda hizi mbavuni humu kwenye mbavu, chale kitanda hizi. Chale kitanda mara nyingi unakuwa kitanda cha wachawi. Mchawi kutoka chanzo sema he, hapa ndo penyewe. Na mara nyingi sana chale kitanda hizi huwa wanachanjwa wengi sana kwa waganga, kwa wachawi, kwa nini, hata yani wote wanafanya hizo kazi. Sasa chale kitanda hizi huwa zinaleta magonjwa, hasa zinaleta magonjwa sasa homa za mapafu, sijui shida zote za kwenye mapafu, shida zote za kwenye mbavu kuuma muda wote ule. Chale kitanda hizo ambazo inawezekana umechanjwa na wachawi, waganga, Freemason, Baphomet, Illuminati, Jesuit na nguvu zote za giza zimekuchanja hizi chale. Kwa hiyo unakuwa ni kitanda chao. Wakihitaji kukulalia wanakulalia kweli kweli, unaamka mbavu zinauma. Wakihitaji kukalia wanakukalia kweli kweli, mbavu zinauma. Wakihitaji kufanya chochote kile wanakufanyia, mbavu zinauma. Chale kitanda. Sasa alafu nenda haraka haraka kidogo kwa sababu kuna aina za chale hizo ambazo tumeona kwenye Biblia zipo. Kuna chale za kiuno. Chale za kiuno humu wote wanaochanja kiunoni, iwe ni huku kwenye mgongo, katikati ya mgongo na kiuno hapa, au kiuno chote kama mkanda wa jeshi. Baba, mama, elewa, umekabidhi uzao wako wote kwa shetani. Maanake Mungu huvitazama viuno, huvichunguza viuno. Na sisi Biblia inasema tumetoka kwenye viuno vya Ibrahim. Maanake sisi Ibrahim alitukabidhi kwa Mungu. Lakini sasa na wewe unapofanya hivyo, mtu anapofanya hivyo, anaenda kwa mganga, amechanja hizo chale, manake amemkabidhi shetani uzao wake wote, hata ambao hawajazaliwa. Kumbuka, hata ambao hawajazaliwa umewakabidhi kule. Ndio maana kuna watoto saizi wanazaliwa tayari wana mila zimewakamata, zimewashika, uchawi umewashika. Nini? Kwa sababu uliwakabidhi mapema. Ulienda kwa mganga ukamwambia mganga nakukabidhi watoto wangu, sijui ulinzi, sijui nini, sijui mafanikio, sijui pesa, sijui vitu vingi, na umwa wanakuchanja. Maana yake unakabidhi uzao wako wote kwenye kilinge cha yule mganga, kwenye mizimu ya yule mganga. Kwa kila mganga unapoenda unakabidhi uzao, unakabidhi uzao. Maana yake nini? Uzao wako wote na watu hawaeleweki. Wewe unaenda kanisani lakini watoto wako ndio hivyo hawaeleweki. Umemjua Yesu lakini ndio hivyo, umekabidhi uzao wote, umekabidhi mpaka vijukuu na vitukuu mbele. Umewakabidhi pale. Maana yake umekabidhi uzao wako wote, umekabidhi watoto wako wote, umekabidhi kila kitu chako, wajukuu zako, watukuu zako, virembo, vining'ina, vyote umekabidhi pale. Kwa maana yake wewe ndo chanzo, na Mungu atakudai. Mungu atakudai, nakwambia. Mungu atakudai usipo tubu na kumrudia Yesu. Mungu atakudai. Kwa sababu haiwezekani wewe ukabidhi watoto wako wote. Maana watu wana maisha magumu, wana vifungo vya mnyororo. Manake babu alikuwa maskini, bibi maskini, babu maskini, baba maskini, watoto maskini, wajukuu maskini, hivyo hivyo. Lakini kumbe ulikabidhi kule uzao. Kwa hiyo wanawatendea wanavyotaka wao, kwa sababu wewe ndio uliukabidhi kule. Kwa maana yake chale hizi za kiuno, hizi chale za kiuno, unakuwa umekabidhi uzao wako wote kwa shetani, uzao wako wote. Maana yake mpaka kizazi cha 4 umekabidhi kwa shetani. Asaona ilivyo hatari sana hii, na ndio maana tunavyosikia vieleweki, havieleweki, havina maadili, havina nini. Ndio maana watu saizi, hebu angalia, ukiwaambia habari za waganga ndio watakuamini na wataenda kwa 200% kuliko habari za Mungu. Habari za waganga ukiwaambia watu watakimbizana haraka sana. Mganga fulani kaja, si kutoka Sumbawanga, si kutoka wapi, kutoka India, si wapi, watakimbizana sana haraka sana mno, vibaya mno. Lakini wakisikia habari za Mungu, hao hao wa kanisani kwenu, hao hao ndio wanaobeza, hao hao ndo wanaosengenya kanisani humo, hao hao ndo ni vitoto vya shetani umevikabidhi. Kitoto cha shetani kipo kinaimba pale, ndo kizinzi kimeshaharibu kanisa zima. Unakuta mtumishi wa Mungu ndo mzinzi ashakula kondoo wote. Mchungaji mzinzi ashatafuna kondoo wote. Nini? Ushakabidhi kwa shetani kale. Kameweka tu nani pale haka nini, kwanza tu Mungu ataja akaita. Kamejiita kenyewe, maisha yamekuwa ni magumu, hakajui kanafanyaje kwa sababu sasa ndo rahisi, kanaamua kaende tu. Wewe.
Mnakabidhi mtu tayari kumbe na maagano yake kwa nyumbani, na yeye anamwambia baba nenda, sisi tuko pamoja na wewe, katafune kondoo, tafuna wote, sisi tuko pamoja na wewe. Maana babu yako alikuwa ni hivi hivi, naye anatafuna watoto wa mtaani huko, katafuna wewe. Sasa wewe nenda kanisani kabisa. Kwa maana yake nini? Unakuta kanisa ni kanisa kwa wazinzi. Kumbe ulimkabidhi huyu mtoto kwa shetani. Saizi yuko hapo, ni mchungaji, sijui ni nani, sijui ni padri, sijui ni askofu, baba askofu, lakini matendo ya baba askofu ukiangalia ana matendo ya mitume. Huyu baba askofu huyu mwenyewe ukimwangalia ana matendo ya mitume, ana chale mpaka kiunoni, na yeye mwenyewe amekabidhi tena. Maana yake nini? Unajua kuangalia hizi habari hizo ujue kabisa hao walikabidhiwa tokea kipindi hicho enzi hizo. Alafu wewe wenyewe mnamkamata tu, haya kaa kwenye kanisa, umesomea sijui injilisti, umesomea sijui uchungaji, umesomea wewe, nakwambia mambo ya Mungu hayaendi hivyo. Soma kabisa kweli theolojia, nenda kasome, chukua master degrees, chukua sijui degree, chukua master degrees, sijui chukua certificate, sijui chukua diploma, whatever in case. But mimi nakwambia kama hujaitwa utaishia tu kutafuna kondoo, utaishia tu kusengenya watu kanisani na wewe ni mchungaji, utaishia kusema uongo na wewe ni mtumishi wa Mungu. Na wakati mwingine unakuwa na hata kama umeitwa pia, lakini kama elewa kabisa kama ulikuwa kwenye familia za kiganga na umekabidhiwa kule, kwa maana yake una tabia za kiganga, una tabia za kichawi ambazo zipo kanisani, na wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa, na huelewi haya mambo wakati mwingine yanavyoenda. Kuna vitu vinakukamata, vinakukaba, ile asili haikuachii hivi hivi tu. Eti kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu inakuogopa, haikuogopi asili. Jua namna ya kuiomba, usijiombee mwenyewe kama wewe. Na ndio maana watu tunatubu kwa ajili ya mababu zetu, sio waende mbinguni. Tunatubu kwa matendo aliyofanya. Yale matendo yale yasambatane pamoja na sisi kwenye huduma zetu. Yale matendo ya kiburi, ya jeuri. Kwa watumishi wa Mungu wengine ni wana jeuri, tunafanya nini? Wewe, kwa nini? Mimi ndo mimi. Wewe hujaa wewe bwana. Hujaa wewe bwana. Hebu acha hizo. Wewe sio wewe. Mungu ndiye amekupatia hicho kipawa. No kicheza atakiondoa na atawapa watu wengine. Fika tu weka kiburi chini. Mtumishi wa Mungu wote ukiona na kiburi, sijui pastor, sijui nani, fuatilia sana, fuatilia nani yake, fuatilia. Utakuta amekabidhiwa uzao wake wote na yeye mwenyewe yupo kwenye kilinge cha kiganga. Kwa kuna muda kile kiganga cha kiburi kinapanda ndani yake. Kikipanda ndani yake, maana yake pepo inakuwa limepanda ndani yake. Wewe alikuogopi wewe kama lilipanda kwa kulikuwa lina kwa Petro ambaye alikuwa amekaa na Yesu miaka mitatu, amekaa na Mungu mwenyewe miaka mitatu na Ibilisi ameingia ndani yake. Wewe kama Yuda tu ametembea na Yesu, kwa sababu yuko hivi, Yuda yuko hapa, Yesu yuko hapa, lakini shetani yumo. Sembuse wewe na mimi bwana, tunaokula makande na maharage. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba lazima uangalie, je, uzao wangu ulikabidhiwa kwa shetani? Kwa kama uzao wako ulikabidhiwa kwa shetani, kuna namna ya kufanya, lazima kuna namna ya kufanya kujiondoa, na sio kila maombi tu yatakuondoa kule, yatakuchomoa kule. Ndio maana utabaki mtumishi wa Mungu, lakini una kiburi, una dharau, una kejeli, unafanya vitu ambavyo utafikia vieleweki. Kwa hiyo sasa maana yake na kile kifungo mimi nakwambia, kuna watu wanasemaga labda mizimu kifungo wakati mwingine huwa kinauzwa kwa wakuu wa giza. Sasa mkuu wa giza akaingia na wewe kanisani. Kwa hiyo tutaishia hapo tu kidogo, lakini tutakuja kuongea mengi. Kwa lazima ujitafakari sana mtumishi wa Mungu. Ukijiona hivyo, jua uzao wako ulikabidhiwa kwa shetani. Babako, babu yako, babu uko mbele huko. Walikabidhiwa kwa shetani. Mpaka sasa bado upo. Japo unafanya kazi ya Mungu kweli, lakini bado upo. Ndio maana mwimbaji anaimba vizuri sana lakini bado ana mapepo. Mwimbaji anaimba vizuri sana lakini bado amepagawa. Mwimbaji anaimba vizuri sana lakini bado ana uzinzi, ni mzinzi wa hatari. Ndio vizinzi vimejaa mle. Visengenyaji vimejaa mle. Vinaharibu kazi ya Mungu, vinaharibu watu wa Mungu, vinaharibu watumishi wa Mungu. Viko mle, vimejaa mle. Nini? Kumbe ni vizao vya shetani ambavyo viko kanisani. Havijakatwa asili yao, vitovu vyao havijakatwa, havijatengwa na asili ya nyumbani kwao. Viko mle, vimejaa mle. Kwa hiyo manake hizo ni chale kiuno ambazo unakuwa unakabidhi uzao wote kwa ibilisi, unakabidhi uzao wote kwa shetani. Kwa angalia ilivyo hatari sana katika habari za chale hizi. Katika habari za chale ni hatari kupita kiasi, kwamba unakabidhi kila kitu kwa shetani. Hata mtoto wako akiwaje baadaye, bado zile element za asili yake zitakuwepo. Kwa hiyo kuna chale hizo kiuno. Tunaweza kuongea mambo mengi sana hapa, muda ni mchache, lakini elewa hivyo. Kuna tabia ambazo unaziona kabisa umeokoka, lakini kuna tabia ambazo unazo kwa unajua kabisa hapa kuna chale kiuno, chale za kiunoni ambazo Zilikabidhiwa, maana yake kuna watu walipigwa huko mababa zako, mababu zako. Na sasa wao wanaopenda ushirikina kwenda kwa waganga na waganga wenyewe na wachawi na kwenda kutafuta mali za kichawi za ushirikina na kila kitu. Hao mara nyingi wanakabidhi, tena wanakabidhi hata tumbo la uzazi wakati mwingine. Kwa hiyo unakabidhi nini? Unakabidhi kule. Sasa kwa hiyo tutaishia hapo. Hii ni ibada nyingine tutakuja kuiandaa siku moja uone jinsi ambavyo hii chale za kiunoni zinavyoathiri watu. Halafu sasa kuna chale za miguu. Chale za miguu unampa shetani umiliki. Chale za miguu, miguuni. Yaani maana yake ukishanja chale kuanzia kwenye nyayo za miguu mpaka kwenye miguu yenyewe, mpaka kwenye magoti pale. Maana yake unampa shetani umiliki. Umiliki wa nini? Shetani akitaka ndio unafanikiwa, ardhi inakuwa imelaaniwa. Maana yake shetani akitaka ufanikiwe ndio unafanikiwa. Na ardhi inakuwa imelaaniwa kwa ajili yako. Unapokuwa unatembea juu ya ardhi ni laana kwa ajili yako, sio kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili yako. Wewe utalima utapata, wenzako watalima watapata. Nini? Kwa sababu kuna chale za miguuni ulichanjwa, ambazo hizi ndio ukitembea upate. Sasa hupati. Umeona? Utoke hapo katafute kazi, wewe hutafuti kazi. Utasema mimi nimesoma. Hata ukipewa kazi hufanyi, kwa sababu utasemaje? Okay, kuna mtu anakuwa labda na master degree, afu anasema mimi bwana siwezi kwenda kufundisha shule ya msingi. Na ni mwalimu wakati mwingine. Mimi bwana ni masomo yangu haya natakiwa nifundishe wanachuo, natakiwa wewe. Jijue tu kabisa kwamba wewe utakaa utazeeka hivyo hivyo, sababu umelaaniwa na ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Hata utapata kazi, kuna wazo itakuja nini? Sababu ya chale za miguu. Maana yake umekabidhi mafanikio kwa shetani. Shetani, chukua mafanikio yangu ya miguu yote hii. Chukua mafanikio yangu. Kwa hiyo umekabidhi chale, umekabidhi kwa shetani. Kwa hiyo lazima uelewe chale za miguu ukabidhi kwa shetani. Kwa hiyo miguu hiyo unakuwa umekabidhi kwa shetani. Maana yake mafanikio. Na ndio maana kuna ile misemo ambayo inasema riziki ya mbwa iko miguuni mwake. Sasa yawezekana sio nzuri sana, lakini riziki ya mtu pia iko miguuni mwake. Acha kutoka uone. Acha kutoka alafu utakuja kunisimulia. Awe omba kwa jina la Yesu nipe kazi, alafu uko ndani kazi itakuja. Kija tabidi tukuulize mara mbili mbili. Kwa jina la Yesu nipe kazi, uko ndani umejifungia, uapply kazi natoka uapply, alafu unataka kazi. Which kind of job do you want? You will suffer, my friend, and you will never get that job. I'm telling you this. Sometimes you have to act, you have to walk. But ushapiga chale miguu. Even if you will walk, nothing you will get. You get nothing. And then at the end, you will find that you are in trouble. Everywhere you go is a trouble, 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 trouble. You will be a troublemaker. And it's not a peace bringer. So, kwa hiyo vyote hivyo yawezekana ukawa umechanjwa chale za miguu. Eza na wachawi hujui, au umeenda kwa mganga kuchanja chale za miguu akachukua. Chukua mafanikio yote. Huyo ana mafanikio ya miguu, chukua mganga. Kwa hiyo anachukua. Ndio maana waganga wote nawaambia hawana kitu cha kuwapa, hawana kitu cha kuwapa. Waganga wanachukua vitu kwa watu, wanavitunza. Wenyewe mnaenda kwa waganga nyinyi, kuna vitu mnaviacha pale. Kama ni macho wanabeba, kama ni midomo wanabeba. Midomo ya rohoni ile wanabeba. Kwa sababu kuna watu wana midomo ya kuongea, akiongea na wewe lazima umpe kazi. Akiongea na wewe lazima kazini naye tu. Piga wagalagaza. Ana mdomo ushawishi. Akiongea na wewe utatoa, mimi nakwambia. Na ndio maana Shetani akamwambia Mungu, Yesu akamwambia Shetani, ondoka kwangu. Maana yake sasa, siende tena kabisa. Ulichokifanya kwa mbinguni mimi nakijua. Unadanganya malaika. Tena wengine ni makamanda, majemedari. Uliwadanganya wakubwa kule mbinguni, mpaka mkalimani alidanganya. Anaitwa Azazeli. Mkalimani huyo. Malaika mkalimani Azazeli. Mungu yuko hapa, yeye yuko hapa. Alidanganywaje ndo utajua sasa. Kwa hali ya kawaida sasa, maana yake mafanikio yamekabidhi kwa yule jamaa. So ukienda kwa mganga maana yake atachukua kitu fulani. Akija mwingine anapewa kitu chako. Ndio maana kuna mtu ukiangalia hapo ulipo huna chochote. Vitu vyako vyote viko kwa mganga. Vitu vyote sasa kwa waganga. Kwa sababu mganga anaangalia huyu ashachukuliwa hiki, hiki ndio bado. Anachukua na yeye. Anajua okay, wamechukua hiki kidole.
Mtu anafanya hivi unafikiri masiara. Wewe kibali, kibali, pembe ya nyota ya kibali, pembe ndogo tena inaonena kinyume na Mungu. Chukua kucha ya hapa. Kucha hizo zote mnazochukua hizo kucha, ukichukuliwa hizo kucha zina maana yake. Umiliki. Pembe ya nyota ya kibali cha umiliki. Wampeleka kwa mganga. Utajua hujui. Mamlaka, wewe mamlaka. Wamebeba. Sasa hizo una mamlaka tena kwenye familia yako. Tutakuja kuongelea hizi habari. Huna mamlaka tena kwenye familia yako. Kwa hiyo kwenye habari kama hizo tuna nazungumza habari za chale. Siku nyingine kabisa tutazungumza, vitu vilikuwa ni vingi, muda ni mchache. Kwa hiyo ardhi inakuwa imelaaniwa, kwa hiyo unakanyaga juu ya ardhi lakini unakuwa umelaaniwa wewe kwenye ardhi hiyo, sawa? Pia unakuwa mtoro, mtoro wa biashara, mtoro wa kazi, mtoro wa nini, hata kama ukiajiriwa kesho haupo. Bana, kazi ngumu sana zile, mimi sijazoea kazi ngumu. Hizi kazi hizi bwana, hapana bwana, mimi sitaki kuwa hapa bwana. Na wakati umeenda kwa nani kutafuta kazi umepata, Mimi hamna bwana, mimi hamna bwana. Already ndio ninakwambia. Unajua kabisa wewe chai za miguu zimehusika. Iwe ni wachawi walikuchanja bila kujua au ulienda kwa waganga na wachawi hao. Umeona? Pia kutoka mfululizo kwa hedhi au hedhi kutokueleweka kwa baadhi ya wanawake, pia chale huwa zinahusika, japo kuna jina linahusika na habari hizo. Umeona? Ashulan, lakini unapochanjwa vile pia anapitia huko huko pia anaingia kwenye habari ya hedhi, hedhi kutokueleweka, kutoka mfululizo, sawa. Pia nilisema chale ya mtoto wa shetani, huyu mara nyingi anachanjwa msukule. Chale ya mtoto wa shetani anachanjwa msukule, chale ya mtoto wa shetani au chale ya ukaribisho. Kwa hiyo inawezekana nawe ukawa tayari ushachanjwa hiyo chale. Mungu atusaidie sana, usiwe umechanjwa kwenye chale ya ukaribisho ukawa umekaribishwa ukawa msukule alafu unatembea. Kuna watu ni misukule wanatembea wamekaribishwa. Hii ni chale ya mwisho ambayo tumeizungumzia pia, hata ni chale hapa pia, lakini kuna chale ya mtoto wa shetani anachanjwa msukule sana sana. Sasa kuna mtu anauliza kimsukule kabisa. Mimi kuna baadhi ya mtu ambaye nimehudumia, nafikiri hata ipo kwenye YouTube nafikiri hiyo video, nasema tu nimeweka blurs kidogo, sipendagi kuonyesha watu wakipagaa pagaa ovyo, unaona, kwa sababu sometimes it's kama embarrassment, lakini Mungu atusamehe kwa kweli. Sasa tunaweka kwa ajili ya mafunzo tu wakati mwingine. Sasa huyu mtu ukimwangalia ana vitenge vingi ndani, ana nguo nyingi ndani, lakini utakuta wakati mwingine ana nguo yake moja. Watu hawa dalili za msukule. Yaani ana nguo hii, akienda shamba, akienda sokoni, akienda supermarket, yes, supermarket, hapo anaenda, umeona? Anaenda na hiyo nguo yake. Au anakuwa nazo hizi ya mtaani na shambani. Akitoka shamba anavaa hiyo, alafu chafu kweli, imechafuka na imechanika, lakini hajali. Alafu kuna mtu hajali vitu. Hajali vitu. Hajali vitu kabisa, hajali. Iwe ni kibaya, iwe ni kizuri, he doesn't care. Hajali kabisa. Yaani it's okay. Yaani watoto wanasumbua, watoto anaona wakienda shuleni sawa, wasiende ni sawa. Mtoto akipata mimba sawa, asipopata ni sawa, akileta baby nyumbani ni sawa, asipoleta ni sawa. Si, yaani always it is okay, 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 okay. Hizo ni roho za misukule. Kwa hiyo mtu aidha ni msukule yeye mwenyewe na kafamilia kake kazima, au yeye mwenyewe ni msukule alafu au ana roho ya msukule ndani kawekewa. Kwa hiyo anatembea na misukule ndani. Kwa hiyo misukule hawajali. Hata kuoga inakuwa ni taabu wakati mwingine. Na akioga sasa akijipara sasa, tafikiri ni mchawi, kadondoka na ungo. Changa yuko. Kutana, hiyo ni jini ni mtu. Kwa hiyo unashindwa kuelewa. Kwa sasa kwa style kama hiyo maana yake kuna dalili ambazo mtu kimwona sasa ni msukule huyu. Kuna watu wakubwa, mpaka watu wengine wakubwa wana hela lakini ni misukule. Ana makucha fu. Ndo kazi ya misukule. Sasa na manywele hii. Hii. Unaangalia huyu ndo Cardi B. Unaangalia huyu ndo Rihanna. Unaangalia huyu ndo ndio. Unashindwa kuelewa. Si hao wana hela hawa. Unaangalia huyu ndo Rimbas. Starship. Sasa unashindwa kuelewa.
Mbona ana hela afu? Ni kisasa. Unakuta msukule havai nguo. Msukule anavaga vinguo vimefunika funika tu. Naye kafunika funika tu kamsukule. Hapo ni kamsukule. Vimsukule vimejaa vingi barabarani saa hizi. Havijitambui ni vimsukule. Kamefunika tu titi lenyewe liko nje, kamefunika tu yani au limepanda juu hivi mpaka inataka kumziba pua. Titi inaonekana. Sio ameboost. Msukule. Roho za msukule hizo, kutojitambua. Msukule hajitambui. Hujitambui. Uko kazini lakini tukiangalia kama uko bar. Nguo za kazini za bar unapeka kazini. Uko kanisani una nguo za tunakuona mtu akuangalia kama kamsukule, kamsukule. Yaani kichaa kabisa. Kichaa kamsukule. Makucha he. Mdomo he. Haya yamerefuka hivi. Kazi ya msukule hiyo. Manywele titi titi titi. Mara sio dukani, mara watu waliokufa, manywele unayo umeyavaa. Msukule. Kwa lazima ujielewe dalili za watu msukule. Lazima utambue. Na mimi nakwambia my dear, kuna watu wanadharaulika kutokana na the way walivyovaa. Wewe unajiuza msukule. Kwa hiyo pole ndugu yangu, chale tochi pia huwa zinapigwa. Ukipigwa kama ni msukule pigwa chale tochi, ujue chale wa chale tochi ambayo sio msukule, unakuwa ni majaribio ya wachawi. Lakini pia chale za msukule, chale za mtoto wa shetani unapigwa msukule. Kwa sababu kuna mtu ni msukule unapigwa chale za mtoto wa shetani. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, basi Mungu atusaidie. Mungu akutilie wepesi. Nafikiri kwenye kipande kingine kinachokuja Mungu atatusaidia na Mungu atuongoze. Bado sijamaliza na tutamalizia zingine kama tatu hivi, alafu zipo nyingi sana, lakini Mungu atusaidie. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu akutunze. Tutajifunza namna ya kuomba, tutajifunza tutapomaliza hili somo, na Mungu atatusaidia katika jina la Yesu. Amina.